Hello, hello. Habarini za leo. Karibuni katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Scholarships Aspirants, ambapo hapa utakutana na fursa za mambo ya scholarship, mambo ya ufadhili kutokea maeneo mbalimbali duniani. Kwa siku ya leo tunayo fursa hii ambayo tunakuja kushare na wewe ambaye ni mpenzi wa fursa hizi. So good morning, good afternoon and good evening from all over the world. You are warmly welcome on this YouTube channel, and we are excited, taking this responsibility to share various scholarships opportunities from all over the world. So today we will be discussing about this scholarship opportunity from all the way from this is University of Edinburgh, and the scholarship is by Mastercard Foundation Scholars Program. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa, tunakukumbusha uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii. Na hii ni kwa faida yako pia, kwa sababu kama unavyojua fursa hizi zinakuwa na ukomo, zinakuwa na muda, kwamba muda wa kuomba na muda wa kutuma maombi, muda wa kufungua dirisha la maombi na kufunga. Sasa wakati mwingine watu wengi wanakuja kumisi, wanakosa hizi fursa kwa sababu wanakuwa hawana taarifa ama wanakuja kupata tangazo kama hili kutokea labda kwenye magrupu ya WhatsApp, alafu ni too late, yani umeshachelewa, deadline ilishafika, hukujua. Na unakuja kuangalia ulikuwa unatimiza vigezo, ulikuwa unatimiza mahitaji yote, na pengine labda program ambazo zilikuwa zinatolewa pengine zilikuwa ni program ambazo unazipendelea. Kuna watu wengi wanakuwa na regret, wanakuwa wanajuta kwa sababu tu ya kukutana na fursa ambazo muda wake wa kutuma maombi umekwishaisha. Au unaweza kawa muda haujaisha, lakini unaweza kukuta zimebaki siku chache, siku mbili. Kama unavyojua mchakato wa uombaji wa fursa hizi ni mchakato mrefu kidogo, unahitaji maandalizi ya kuandaa nyaraka mbalimbali na mambo mengi yanatokea wakati wa mchakato huu wa kuomba. Kwa hiyo kuzipata taarifa mapema na kuanza mchakato mapema inakuwa ni silaha ya kwanza katika kuweza kufanikisha hili. Sasa kama unapata taarifa zimebaki siku mbili, unaanza kukimbizana ndani ya siku mbili utume uweze kufanikisha kutuma maombi, wakati mwingine inakuwa si rahisi. Unaweza ukajikuta umetuma maombi ambayo hayajakamilika au maombi ambayo yana mapungufu mengi kwa sababu tu ulichelewa kupata taarifa. Kwa hiyo ndio maana tunakumbusha mara nyingi kuweza kusubscribe ili iwe rahisi sasa wewe kupata notification mara tu tunapokuwa tunaweka fursa hizi, unaweza kupata notification na inakuwa ni rahisi kwako sasa kuifuatilia ile notification, kwa maana ya kuclick kurudi kuangalia, kuna kitu gani kimewekwa hapa, kuna fursa imewekwa, ikoje hii fursa? Je, ninaihitaji? Je, nina vigezo, nimekidhi vigezo ambavyo vinahitajika, ama mimi sijakidhi vigezo, labda kuna rafiki yangu, kuna mdogo wangu, kuna kaka yangu, kuna mjomba wangu, labda yeye amekidhi vigezo hivi. Kwa hivyo basi hata kama haijakidhi mahitaji yako, tayari bado unaweza ukashare kwa marafiki, ndugu, jamaa na wengine. Na wakati mwingine pengine wewe ile ambayo unakidhi vigezo itakuja. Kwa sababu cha msingi ni kuwa up to date, ni kuwa active. Kwa hivyo karibu subscribe, lakini pia unaweza kushare pia link yetu hii ya channel yetu hii, unaweza ukashare na marafiki na wengine, kwa sababu fursa hizi ni za wote. Watu wengi wanatafuta fursa hizi, vijana wengi wanatafuta fursa hizi. Kwa hiyo unaweza ukashare pia link yetu hii ili na watu wengine waweze kufikiwa. Sasa siku ya leo, kabla ya hatujaanza, kwanza niseme tunaanza utaratibu wa kuwa tunaweka fursa hizi karibuni kila siku. Kwa hiyo utakapoweza kusubscribe itakuwa ni rahisi kuendelea kupata update sasa ya fursa hizi, na pengine who knows, pengine unaweza kukutana na ile fursa ambayo umekuwa ukiitafuta. Sasa siku ya leo tunakwenda kuitizama hii fursa ya ufadhili kutokea katika chuo cha Edinburgh, Uingereza, na hii iko chini ya hawa jamaa Mastercard Foundation Scholars Program. Hawa ndio wanatoa ufadhili katika scholarship hii ambayo tunakwenda kuijadili sasa hivi hapa. Utakumbuka Mastercard Foundation Scholars Program ni moja ya taasisi kubwa yenye heshima duniani ambayo inafadhili masomo kwa mifumo mbalimbali na katika nchi mbalimbali duniani. Lakini kwa leo specifically tunakwenda kuiangazia Mastercard Foundation Scholars Program katika mfumo wa online program katika hiki chuo cha Edinburgh. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia, inatambua kuna watu wengi wanazitafuta fursa hizi, watu wengine wanatamani kuongeza elimu zao. Mtu mwingine ana degree ya kwanza anatamani kuongeza degree ya pili, lakini labda ana commitments zingine na majukumu, anafanya kazi na labda anakuwa si vyepesi yeye kutoka kazini kwake, na watu wengine wanatamani kusoma kutokea katika maeneo yao ya kuzaliwa au katika nchi zao, hawatamani kutoka toka kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo ufadhili huu sasa unakupa fursa wewe kutegemeana na mahitaji yako, lakini hata kama unatamani kusafiri kwenda nje ya nchi yako, nje ya bara lako, bado hii ni fursa ambayo unaweza ukaizingatia, ukaanza nayo wakati ukifanyia kazi fursa zingine za zile za full time. Kama nilivyosema, katika channel hii tunaendelea kushare fursa mbalimbali. Kwa hiyo unapozidi kutembelea hapa utazidi kukutana na fursa zile ambazo zinaendana na matakwa yako. Kwa hiyo hata katika kundi lile watu ambao wao wanatamani kupata zile offline au zile on campus programs, bado hata hii unaweza ukaanza nayo. Kama unavyotambua, kwanza mchakato wa kuomba ufadhili ni mchakato mrefu, ni mchakato wenye changamoto, una ushindani mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukaanza na ile ambayo umekidhi vigezo, na baadaye siku zinavyozidi kuendelea, fursa zingine zinazidi kuja, basi unakuwa umeongeza CV, umeboresha CV yako na umepata ujuzi na maarifa, umetengeza network na inakurahisishia kuendelea na kupursue fursa zingine ambazo zinakuja mbele ya safari. Sasa tutakwenda kuangalia hii online postgraduate scholarship chini ya hawa Mastercard Foundation Scholars Program pale katika chuo cha Edinburgh. Nitakwenda moja kwa moja namna ya kuapply, applying for an online learning scholarship. Kwa hiyo kutokea tarehe 23 Oktoba 2013, hawa jamaa wanasema wata recruit, yeah? Wata recruit our young people with great academic and leadership experience who have overcome barriers to their education and diligently committed. Kwa hivyo kama una academic na leadership experience, tayari fursa hii umekidhi vigezo. Sasa online studies ni excellent way to earn a qualification for those who would like to continue working and they prefer to study in their local context. Kwa hiyo fursa hizi za kwa njia ya mtandao za masomo zinakuwa pia unaweza kupata qualification yako na ukiwa huku unaendelea na majukumu yako ya kazini au majukumu mengine, kama umejiajiri, kama umeajiriwa, bado unaweza ukatimiza ndoto ya kuongeza qualification yako, kwa maana labda unataka kutoka una bachelor degree unataka kuongeza qualification ya masters degree. Kwa hivyo hii ni fursa muhimu sasa, na utakumbuka kwamba chuo hiki cha Edinburgh ni chuo kikubwa duniani chenye hadhi kubwa, na kama nilivyotambulisha ufadhili pia huu wa Mastercard Foundation Scholars Program ni ufadhili mkubwa wenye hadhi kubwa. Kwa hiyo qualification, I mean, elimu zinazotolewa na katika taasisi hizi ni elimu ambayo inakuwa considered na global job market na soko la dunia na katika kila maeneo duniani. Sasa online qualification through the University of Edinburgh are equivalent to degrees taught on campus. Kumbe sasa qualification hii unayoipata kwa njia ya mtandao, masomo haya kwa njia ya mtandao katika chuo hiki cha Edinburgh. So nimezungumza ni chuo ambacho kina hadhi kubwa, yana ufanano kabisa, yanaendana sambamba na zile degree au ile elimu ambayo ni sawa na mtu ambaye amekwenda katika chuo kile. Kwa hiyo hakuna utofauti mkubwa. Utakumbuka online program nazo hizi zimekuwa shaped katika utaratibu kutegemeana na nature ya field. Ziko, of course, ziko baadhi ya field haiwezekani kufanya online. Baadhi ya field zinahitaji mtu awepo maabara, awepo field. Kwa hiyo baadhi ya field zingine zinakuwa zina limitation katika kufanya. Kwa hiyo applicants can apply for either. Kwa hiyo hapa sasa unaweza ukaomba either online masters part time over 3 years. Unaweza ukaomba masters ya miaka 3 part time. Kwa hiyo ni wewe unachagua online postgraduate diploma part time 2 years. Kwa hiyo ni wewe unaangalia unataka uko kwenye level gani, unataka kwenda kuomba kitu gani. Online masters, tunataka tuanze na hii. Masters program normally aim at those who have completed an undergraduate degree. Kama tayari una degree yako umemaliza kwanza, and you wanted to develop more specialized knowledge in the same subject or similar career area. Kama una bachelor degree, una undergraduate degree na tayari unataka kuspecialize katika eneo lako lile lile. Sasa online masters hii kwa mujibu wa hawa basi inakuwa ni chaguo lako. Applicants who already have a postgraduate qualification, yeah, are not able to apply for this scholarship. Kwa hiyo kama una postgraduate qualification unakuwa haujakidhi kuomba hii scholarship. Kwa hiyo kumbuka ni mpaka uwe na undergraduate degree kwa ajili ya kuomba online masters hii ya part time kwa miaka 3. Sasa the scholarship is designed to cover 3 years of part-time online study. Kwa hiyo itacover miaka 3 ya online ukiwa unasoma. Kwa hiyo ukumbuke unasoma katika mazingira ambayo uko nyumbani, uko kazini kwako. Kwa hiyo ni program ambayo ina convenience fulani na nafasi fulani na mazingira fulani mazuri ya kusoma, kwa sababu unakuwa hauna stress, hausemi uko mbali na familia yako, no, unasoma uko nyumbani. Ni tutakwenda kuangalia tu ina cover vitu gani, mambo gani wana cover na mambo gani hawatoi. Sasa online postgraduate diploma nayo ikoje? Anasema hii nayo postgraduate diplomas are aimed to those who are considering potential change in their careers and tend to be more vocational. Kwa hiyo hii iko more vocational zaidi kukilinganisha na hii ya masters. Sasa candidates with either an undergraduate or master's degree from Sub-Saharan Africa University are equally able to apply, provided they will graduate from either degree and provide their degree certificate and the transcript by 7 December. Kwa hiyo sasa kwa hii ya postgraduate diploma ili uweze kuqualify inabidi uwe na undergraduate or master's degree, yeah? Uwe na undergraduate or master's degree ndio unaweza ukaomba hii. So this scholarship is designed to cover 2 years at part-time online. Na kwa program hii itahitimishwa kwa miaka 2, miaka 2. Sasa tunakwenda sasa kuangazia, so they offer the following online degree programs only. Kuna hizi hapa sasa, hizi ndio measures, ndio field, ndio courses. Kwanza international development, masters route only. Wanayo pia global food security and nutrition, masters or diploma. Yeah. Global challenge, masters or diploma pia wanayo. Carbon management, masters route online.
Alafu wana One Health, yeah, masters or diploma. Alafu wana circular economy masters or diploma. Alafu wana sustainable lands and the cities, wana masters na wana diploma. Alafu wana social justice and community action, wana masters na wana diploma. Kwa hiyo kama una background katika field hizi, katika maeneo haya, basi tayari hii ni fursa kwako, unaweza ukaiangalia kwa ukaribu. Apply for the Mastercard Foundation Scholarship Program before applying to the university. Kwa hiyo utaratibu wa kuomba scholarship huu ni kwamba unaanza kwanza kuomba kwa scholarship institution kwa maana ya Mastercard kabla hujaomba katika chuo. Hii ndiyo condition ambayo wametoa. So if you are only applying for the Mastercard Foundation Scholarship, please apply for the Mastercard Foundation Scholarship Program first. So kwanza anza kuomba Mastercard Foundation Scholarship Program first. Only once you have received a scholarship offer should you apply to any of the above. Kwa hiyo unaanza kwanza, kwa hiyo scholarship imegawanyika. Unajua kuna upande wa chuo, kuna upande wa scholarship. Kwa hiyo wao wanasisitiza mwombaji anatakiwa kuanza kuomba sasa kwenye scholarship, na ni utaratibu mzuri sana huu. Kwa utakapokubaliwa katika scholarship, then unaweza sasa kuendelea kuomba program mojawapo kati ya hizi kwa upande wa chuo. Candidate only in the case of applying for other scholarships should you consider applying to the university first. Anakumbusha tu hapa kwamba kama una consider kuomba scholarship zingine nje ya Mastercard Foundation Scholars katika mfumo huo, basi unaweza ukaanza kuomba chuo kwanza. Lakini kama unataka kuomba katika scholarship hii katika context hii, basi unaanza kuomba Mastercard Foundation Scholars. Baadaye wakikukubali hawa ufadhili, wakikukubali, sababu hizi ndio pesa, wakikukubali huko kwenye mambo ya pesa, basi unaweza kwenda sasa kuendelea kukamilisha maombi chuoni katika programu hizi. Tunataka tuangalie eligibility, vigezo vinavyohitajiwa. Sasa hapo ndio utaangalia, je, uko eligible ama hauko eligible. You must meet the eligibility criteria to apply. Kwa lazima uweze ku meet hivi vigezo. Applicant must qualify academically for admission to the University of Edinburgh. Kwa hiyo hizi program ambazo tumeziona hapo juu ambazo zimetajwa, lazima uwe na background ambayo inaendana, lazima uwe na qualify kupata admission katika hizi program for a relevant degree program listed. Kwa hiyo katika hizi degree ambazo tumeziona hapa juu. So you will generally need to have achieved the equivalent of the UK second class. Inabidi uwe na second class ambayo ni equivalent ya UK ya Uingereza, second class, yeah, au upper class, bachelor degree, bachelor's no honorable degree or higher. Find out more about the postgraduate entry requirement for your country. Kwa hiyo Edinburgh hawa wana entry requirements, postgraduate entry requirements kwa country wise. Kwa hiyo ukipitia katika chuo cha Edinburgh unaweza ukaona hizo requirements. Ni vizuri kupitia requirements kuangalia kama una meet vigezo kabla hujaanza mchakato, kwa sababu itakuwa si sawa kuanza mchakato alafu kumbe labda haukidhi vigezo kwa upande wa chuo nazungumza, na kwa upande wa chuo na kwa maana kwa upande wa kozi ambayo au programu hizi ambazo zimewekwa. Applicants will have faced significant barriers to education, social, financial, personal, practical or health related. Kwa hiyo kama una social, financial, personal, practical or health related, tayari manake una qualify. Applicants must have graduated from an undergraduate study by September 2023. Kwa hiyo kama utakuwa umegraduate mpaka September 2023 and must have a degree certificate and official first transcript to upload alongside the application by September 7th. Kwa hiyo mpaka uwe na hizi certificate ili kufikia mpaka Septemba tarehe 7, basi uwe umeweza kuziupload. Applicants must be residents and citizens or hold a refugee status in Sub-Saharan Africa country. Applicant must have faced the barriers to education and early career. Naweza kawa wale ambao wamepata changamoto ya kuweza wamepata barrier au vikwazo katika ku access education au katika career zao za mwanzo. Applicants must demonstrate a track record of leadership and service within their community. Unaweza uka demonstrate hii leadership au service within your community, katika eneo lako. Applicants must demonstrate experience at least ambition in making a meaningful impact in addressing the climate crisis. Kwa hiyo unaweza ukawa na hii experience au na hizi ambition katika kuleta matokeo au kuchangia matokeo kwenye masuala ya changamoto za kimazingira. Applicants must be 35 or under as of 1st September 2024. Kwa hiyo umri huu, applicants should not have previously completed a postgraduate degree and they should not be enrolled or apply to enroll at a separate university which still on the Mastercard Foundation Scholars. So if applying for the online master's program, applicant should not have previously completed a postgraduate degree. Kama unaomba online masters, kumbuka hutakiwi kuwa tayari ulishafanya postgraduate degree and should not be enrolled or apply to enroll at a separate university whilst on the Mastercard Foundation Scholarship. So if applying for the online postgraduate diploma, applicants can either have an undergraduate or master degree from Sub-Saharan Africa. Sub-Saharan African University. Kwa hiyo kama naomba hii online postgraduate diploma inabidi uwe na undergraduate au master degree qualification kutoka kwenye hivi vyuo vya ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Sasa provided they will graduate from either degree by 7th December 2023. If you have a master's degree, our admissions team will review your first degree, yeah, to meet the postgraduate diploma entry requirement. The Scholars Program will review your master's degree transcript to confirm your university's graduation date and the location. So we particularly welcome applications from female scholars, scholars from refugee and displaced backgrounds, and the scholars with disabilities. Unaweza ukaangalia most frequently asked questions hapa ili kujifunza zaidi. So tunataka tuangalie deadline. What the, no, I mean, tunataka tuangalie what the online scholarship provide. Inatoa nini huu ufadhili? Unatoa nini? Ngoja tuone. So covers full approved tuition fees. Scholars will not pay for any part of the tuition fees. Applicants stipend to allow for access to higher quality internet and a laptop, the opportunity to attend an in-person gathering, participation in activities as a part of the wider scholarship program, Climate Leadership Program at the University of Edinburgh, including regular online workshops, online coaching and support. A dedicated online coordinator. Additional support is offered to scholars with disability based on an assessment of needs. Kwa hii ndio coverage, hii ndio package ya scholarship ina cover mambo gani? Sasa application timeline, kuanzia tarehe 23 Oktoba application ndio ilifunguliwa. Na application need to have completed registration to scholarship application site and completed the eligibility assessment and declaration kufikia tarehe 1 Disemba, lakini pia 7 Disemba ufadhili huu unakuwa umefungwa. Namna online distance learning interview shortlisting begins. Both successful and unsuccessful applicants will be notified kupitia early February 2023.
Kwa hiyo kutakuwa na interview na wale ambao watakuwa wamefanikisha watapewa taarifa. Mid to late February 2024 interview takes place. Kwa hiyo watakuwa na interview. By mid March interview outcomes will be announced. March to July support provided through admission process. September 2024 academic programs start. Kwa hiyo unaweza ukaona process hii. How to apply sasa. You must qualify academically for admission to the University of Edinburgh. We require that applicants apply for this scholarship before applying to the university. Kwa hiyo na apply kwanza kwenye scholarship kama ilivyosema, kabla haujaomba kwenye chuo. Kwa hiyo naanza kwanza kuomba kwenye scholarship. Selection process. Hii ndio selection process. Kwanza wanaangalia academic merit of the candidates that qualifies for admission to the University of Edinburgh. Hili wanaangalia track record as a transformative leader and service within the community. Wanaangalia pia quality of application in line with the scholars program theme of climate justice. Potential impact on the development of the applicant's home country. Applicants who have faced the significant barriers. Kwa hizi ni selection process, hizi ni criteria wanaangalia. Kwa unapokuwa una apply unakuja kuclick hapa apply for postgraduate scholarship. Ya tuone. Kwa hiyo unaona kama wewe ni ndio unaanza, kwa lazima uje kuregister. Utafanya registration hapa halafu utaendelea. Kwa hiyo hivi ndivyo vya namna ya kuomba ufadhili huu. Ukisha register basi unaendelea kuanza upande wa scholarship, halafu baadaye utaendelea na process zingine kama ambavyo tumeona hapa mwanzo. Kwa nadhani taarifa hii inakusaidia wewe sasa kuweza kufanya maamuzi na kuanza mchakato katika fursa hii. Basi nadhani ni kutakie kila la heri unapoanza sasa mchakato huu. Link ya hii scholarship nitaweka kwenye sehemu ya description na kwenye sehemu ya comment pia itakuwepo, ili wewe uweze kukliki na kuendelea moja kwa moja. Kama unapitia changamoto, tafadhali tuandikie chini kwenye comment kwamba unapitia changamoto fulani unapoanza mchakato huu, na sisi tutarespondi kwa haraka ili kukupa mwongozo pale ambapo umekwama. Lakini pia kaa karibu katika channel yetu hii, kwa sababu kila siku tunaleta fursa zingine. Kesho tutakuwa tukizungumzia scholarship ile ya ANSO ile ya China, ambayo ni scholarship nayo kubwa sana ikiwa na stipend na fedha ile karibuni dola 900 kwa mwezi, ambayo ni pesa wanakupa kwa ajili ya chakula, ambayo ni pesa nzuri sana. Kwa hiyo tutaendelea na fursa hizi kila wakati katika hii channel. Karibu.
Ya Kiingereza, yani ile fasaha.
Ndio, ndio.
Lakini wiki hii hapa kuna stori zimetembea sana. Wema Sepetu bana amezungumza kwamba like kuna mtu alikuwa anamuuliza lafu hakukanusha, akawa ameonyesha kuashiria kwamba yeye ndiye kamfundisha kuongea Diamond Platnumz kuongea lugha ya Kiingereza.
Ndio,
We kama mwalimu ambaye umemfundisha Diamond Platnumz Kiingereza, hebu clarify kwamba ipoje ipoje, lakini pia kuna walimu kadhaa pia wanajitambulisha mitandaoni, wanasema wenyewe ndio wamefundisha Diamond Platnumz lugha ya Kiingereza.
ndio.
Hebu toa tamko lako, unazungumziaje?
Mimi niseme kitu kimoja, unajua mtu unapoongea kitu mwenyewe dhamira yako moyoni mwako anakuwa unajua kukiambia kitu gani. Kwa sababu mimi nitoe story kidogo, mimi nimekutana na Diamond kipindi ameshaachana na Wema Sepetu.